We are heading straight to Imara Mall where Jimmy Truth, the CEO and the founder of Seesaw Collection, we're talking about the baddest fashion brands in the 254, is unveiling his brand new collection 2025. And it's all about the streetwear that comes with swag and style, man. We're talking about the streetwear that resonates with the Kenyan urban culture. Without wasting time, let's check it out.
I'm a fashion designer and a creative director of Seesaw. So Seesaw is more than fashion, it's more of culture, music, and fashion in general. The reason tuko hapa leo ni nilikuwa na show, I had a runway show, na niko happy sana, imekuwa success, imekuwa na sleepless nights, imekuwa na ups and downs, imekuwa na a lot. It's been like 8 months of working. So leo ndo tumelaunch na niko happy sana. For this year, this is the first show. The other show we did last year. So it's been 9 months apart. Yeah, but I try nikuwe na show mob, ikuwe ni kama in a year I can do more like 2-3 shows. Ndio i get hiyo gap vizuri sana. Yeah, but I think for now we are doing good. Running back apparently inamaanisha ku look back to penye tulianza na inatuguide aje mpaka penye nimefika saa hii. So zile memories zenye nimekuwa nao from hiyo time mpaka saa hii imeniguide aje, ile culture imekuwa ikinibeba, music nimekuwa nikisikia ndio imeinspire more ya hii nini. Alafu mostly sana ni hood na colors na kila kitu. Nataka tu wasee wajue like nataka kuona Seesaw in a global stage, man. Ndio maana na do hii stuff yote. Hiyo ndio reason na push hard na nataka mse yote mwenye ako kwa fashion anaona hii nini bana. Tujaribu tusukume. Nataka kuona wase wengine pia wakido shows. Sitaki kufanya tu shows peke yangu. Nikifanya shows peke yangu namaanisha nikaa uko kwa deni ya malion alafu wewe ni sungura. So inakuwa na weight mob sana. Wase wa do shows, tuko na hizi vitu mob. Itatusukuma kwa hizo global stages.
Niko na emotions mob maze. Juu nakumbuka day one akiniambia nataka kudo hii stuff and I didn't know what he wanted to do. Unajua saa mi ni so much emotions because yeye ni kaa is like my son tena my brother. Like nimemwona tangu akuwe class 4. Nimeishi naye tangu akuwe class 4. So kumwona akido stuff yake sahii ina move ni encouraging, inanifanya pia na feel like individually sasa kaa si Octo, yani like job tumedo job fiti, kaa si mimi ama Paro ama nani, tumedo job fiti na yeye na ni poa sana yani ni a lot of things, ni a lot of things for us. There's so many personal details kwa hata kwa line yake yenye like ina trickle down to mzae, ina trickle down to our experiences tukiwa kids. Like there's so many hidden meanings kwa hizo ma pieces. So na hope one day atakuwa si place yangu ya kuongelelea, but one day I hope wase atakaa naye chini ya explain. There's so many pieces zenye ni personal for sisi, so kumwona ikikuwa kwa stage kaa hii and then hii stuff haijaifanywa Kenya, so kuona like venye alianza na sahii venye anaenda na eye yake ya creation is a beautiful thing to see, yeah. Your fashion is about going crazy, it's about kudo vitu zenye watu wanaogopa kupush hizo limits. Nakumbuka nikitoboa masikio sana wanadhani tena nikienda ocha wananiambia siku hizi umekuwa msichana. Kuna msaizi understand mbona nitoboa masikio.
Mimi akitaka on board, lazima nijue nini napata in return. So na put on investment yangu na kama na maboys wangu wawili watatu tunaekelea, anatuambia bas hivi ndo mtaget do yenyu back. Unaona, so inafika mahali kutakuwa na entry ama ana host Pharrell ama Kendrick amekam ama namwambia wasi kama NBA, maplayer wa NBA enda na address, bas do yetu itarudi. So once ame plug in venye pesa investment yetu itarudi, mi nitakuwa on board. So hiyo ndo nangoja nipange. Till then itabidi atumie pesa yake.
I hope you guys enjoyed this collection, and the main highlight imekuwa, the setup of the stage, manze, resonating the Kibera icon number 9, baby. Right about now, we are taking a break. Feel free like a boss to catch on our social media handles at Jack Muller, at Vivian Ndegwa, and of course at KBC Channel 1.